46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam yameweza kufungwa hii leo Julai 13 mwaka 2022. Yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu, lakini Wizara ya Fedha na Mipango kumekuwa na shamra shamra kwa kuwa ni miongoni mwa taasisi za umma zilizofanya vizuri sana katika tuzo mbalimbali. Sasa ningependa kukupeleka moja kwa moja kwa wahusika. Je, wanasemaje kuhusiana na tuzo hizo, lakini matarajio yao ya maonyesho haya kwa sasa na kwa baadaye. Niko ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango. Haya, mwenye kutabasamu leo imekuwa siku ya kutabasamu kwa kuwa ndio kilele au mwisho kabisa katika maonyesho haya ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Na kikubwa hapa nilipo nipo katika jengo la Wizara ya Fedha na Mipango. Hawa ni miongoni mwa taasisi za umma waliofanya vizuri kwanza kwenye tuzo. Tutakuja kufahamu wamefanya nini, lakini kikubwa ambacho tunapenda kufahamu kwa sasa ni tathmini ya maonyesho haya kwa mwaka huu imekuwaje. Dr. John Sausi yeye ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mifumo ya fedha, Wizara ya Fedha na Mipango. Kwanza hongereni, nasikia Wizara ya Fedha imefanya vizuri kwenye taasisi za umma.
Ya, nashukuru tumefanya vizuri, tumeweza kupata tuzo mbili ambapo tumekuwa washindi wa kwanza katika taasisi za serikali, wizara pamoja na taasisi za serikali, lakini vile vile tumepata tuzo ya pili ambayo kwamba tumepata kama innovator, kama wabunifu katika taasisi za serikali na kwa ujumla kwa Tanzania.
Koko, kwa nini? Naona ubunifu umezungumzwa hapa, kwa nini mnadhani?
Ya, kama Wizara ya Fedha tumekuwa tukifanya bunifu tofauti, lakini bunifu mkubwa ambao umetuwezesha kuweza kushika nafasi ya kwanza katika sehemu ya mifumo ni kwamba ni mfumo wetu wa GPG. Kwa hiyo mfumo wetu wa GPG umeendelea kuongoza na umeonyesha kwamba umekuwa na matokeo chanya kwa kiasi kikubwa kwenye upande wa serikali. Kwa hiyo tumeona ni namna gani ambavyo wananchi wamefika hapa vile kwenye banda letu na wameonyesha ni namna gani ambavyo wameuamini huo mfumo na kuutumia sasa hivi katika kufanya malipo yao ya serikali.
Na sio mbaya wakatuambia kuhusiana na huo mfumo ukoje hasa?
Okay. Mfumo wa GPG ulianza rasmi kutumika ulianza kutumika rasmi mwaka 2017 ambapo serikali ilikuwa ikitafuta vitu vikubwa vitatu katika uendeshaji wa serikali. Kitu cha kwanza ilikuwa inataka kuangalia ni namna gani ambapo inaweza kuona makusanyo yake sehemu yoyote ilipo. Hiyo ilikuwa ni lengo kubwa la kwanza, ambapo ilikuwa inajaribu kuangalia ni namna gani ambapo makusanyo yote ya serikali, yaani ukiongelea kodi pamoja na makusanyo mengine na tozo, kuangalia ni namna gani ni tunaweza tukaona, yani yale ambayo yananania yanakusanywa, tukichukulia kwa mfano hapa Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na sehemu yoyote ile tuweze kuyaona. Hilo lilikuwa ni lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ambalo lilikuwa kubwa ni kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kurahisisha ulipaji wa services za serikali kuanzia kwenye kulipa matozo ndogo ndogo mpaka kwenye matozo kubwa. Kwa hiyo kama Wizara ya Fedha tulichokifanya ni kwamba tukaangalia sasa ni namna gani ili kuweza kutimiza hili. Lakini namna nyingine ya tatu tulikuwa tunajaribu kuangalia kuwa na aina moja ya ulipaji wa huduma za serikali. Hapo nikiwa nakuongelea kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukaunganisha mabenki, tunaweza tukaunganisha taasisi za serikali ikawa ni rahisi zaidi kwa mwananchi ili kuweza kufanya malipo ya serikali. Kwa hiyo ili kuweza kutimiza hayo, serikali iliunda timu ya wataalamu kutoka taasisi mbalimbali ikiwemo kwa karibu zaidi mamlaka ya serikali mtandao IGA, Benki Kuu ya Tanzania, tulikuwepo na watu wa TCRA pamoja tulikuwa na TAMISEMI na baadhi ya taasisi zingine nyingi. Kwa hiyo tulikutana, then tulipokutana tukatengeneza timu ya wataalamu wa ndani ili kuweza kuunda huu mfumo. Sasa huu mfumo toka umeanza kwa kweli umekuwa ukionyesha matokeo makubwa. Tumeona kuna baadhi ya taasisi ambazo zilikuwa hazitumii mfumo, mara baada ya kuanza kutumia mfumo basi tunaona kwamba hata mapato yao yamekuwa yakiongezeka maradufu ya kile ambacho walichokuwa wanakusanya mwanzoni. Lakini vile vile tumeangalia sasa hivi ni kwamba ulipaji wa serikali sasa hivi ukiangalia ni kwamba umekuwa ni wa aina moja, na kama serikali sasa hivi tunakuambia kwamba ukitaka kuhudumiwa serikali lazima upewe control number. Kwa hiyo tukiongelea control number ndio mfumo mzima wa GPG. Kwa hiyo popote unapotaka kulipa, kama unataka kulipa shilingi 500, kama unataka kulipa milioni 1, kama unataka kulipa milioni 10 au hata kama unataka kulipa bilioni kadhaa, lakini kama inaenda serikalini ni lazima upewe control number. Na usipopewa control number inamaanisha kwamba ile hela yako haijafika serikalini. Kwa Kwa sababu tulichokifanya ni kwamba kila ambapo unafanya malipo sisi tutakujibu kwa kutumia mtandao wa simu. Itakuwa ni message ya simu au email, tutakwambia kwamba kama serikali tumepokea pesa yako kwa ajili ya huduma ambayo ulikuwa unaitaka.
Lakini mifumo hii inaendana na masuala ya mitandao bila shaka. Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mitandao pia ukifanya kazi moja kuna kazi inayokusubiri mbele?
Mitandao kama nchi tumefanya maboresho makubwa sana kwenye swala zima la mtandao. Ukiangalia mfumo wa GPG, mtu anapolipa au anapopata huduma, tunapita zaidi ya taasisi 8 au mitandao minane. Yaani pale ambapo unapopewa ile control number alafu mpaka uweze kuilipa ni kwamba ndani yake pale tuna taasisi kadhaa. Kwa mfano tukienda kwa uchache tu, ukishapewa ile control number inategemea umepewa na taasisi gani. Kwa mfano kama umepewa na polisi, inamaanisha kwamba umetoka kwenye mfumo wa polisi umekuja kwenye mfumo wa Wizara ya Fedha. Kwa hiyo ile control number imehifadhiwa pale. Lakini baada ya hapo, ili kuweza kuleta uwazi na kuleta urahisi katika kulipa, tunakuruhusu uweze kulipa benki, tunakuruhusu uweze kulipa kampuni ya simu, tunakuruhusu uweze kutumia Master na Visa card. Kwa hiyo kila kitendo wewe cha kulipa, tunaweza kulipa kutoka mtandao wa simu, utakuja Wizara ya Fedha, utapita eGA ambapo wenyewe ndio watatutunzia zile vile vifaa vyetu, alafu then utaweza kufanya malipo yako kama ni benki, na sisi huku Wizara ya Fedha tunaweza tukaona mara moja. Kwa hiyo yote ni mitandao ambayo imeunganishwa, ni mtandao ambao umeunganishwa ili kuweza kufanikisha hilo zoezi lote.
Na a way forward sasa, maonesho yamekuwa ya kusisimua, wananchi wamejitokeza, wamekuja kupata elimu, lakini pia leo ni mwisho, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaja pia. Nini ambacho mmeona na mtafanya nini siku zijazo?
Kwanza moja, nilikuwa napenda sana kwanza nipongeze timu ya wataalamu wa wizara kuanzia kwenye management, kuanzia kwa Mheshimiwa Waziri, management yote ya Wizara ya Fedha, kwamba kwa ushirikiano na kuendelea kuamini, pia na viongozi wetu wa juu wa serikali, kwa sababu GPG ni mfumo wa serikali, sio mfumo wa Wizara ya Fedha peke yake. Kwa hiyo viongozi wote wa juu ambao namna gani ambavyo wanaendelea kutuamini kama Wizara ya Fedha na kuamini vijana. Kwa hiyo nipongeze timu ya vijana ambao wanasimamia hii mifumo. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana masaa yote 24. Tunahakikisha kwamba mifumo yetu inakuwa salama. Tunashukuru pia mamlaka ya serikali mtandao ambao wanahakikisha kwamba kila wakati tunaangalia kwamba je, usalama wa hii mifumo ikoje. Lakini sasa swali lako ukirudi kwamba ni nini tunachokiangalia kama wizara na kama wasimamizi wa mfumo wa GPG, tumepata maoni mengi kutoka kwa wananchi waliopita hapa, na moja ya oni ambalo tunafikia maoni makubwa ambayo tumepata ni namna ya kuboresha dawati letu la msaada. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejipanga na tumeshaamua kwamba tutaenda tuliboreshe liwe zaidi ya hicho. Kwa hiyo tunaamua kwamba sasa hivi tutaenda kuangalia namna gani ambapo sasa tutaenda kutumia artificial intelligence zaidi, namna gani ya kuwasapoti wa Tanzania. Lakini vile vile ni kwamba hii huduma ya control number tunaangalia ni namna gani kila mwananchi aweze kupata elimu. Kwa hiyo kushirikiana na wataalamu wa mawasiliano serikalini, tunataka tupeleke elimu zaidi kwamba mwananchi hautakiwi kulipa gharama yoyote kupata huduma ya serikali bila kutumia control number. Control number ndio jibu. Control number ndio inakuhakikishia kwamba fedha imepokelewa serikalini. Lakini ukitoa fedha taslimu au ukatumia mtu akakudanganya, hiyo fedha itakuwa haijafika serikalini, na hiyo utakuwa unaiibia serikali pamoja kwa kushirikiana na yule ambaye atakuwa amekueleza. Hata kama ni mhudumu wa serikalini, hakikisha anakupa control number. Asipokupa control number, hiyo fedha haijafika. Na sisi kama Wizara ya Fedha tunachotaka ni makusanyo, tunachotaka ni fedha nyingi ili iende kwenye miradi hii ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akipambana ili kutuokoa katika kutusaidia kwenda mbele katika uchumi wetu wa Tanzania. Hii ni moja ya tuzo ambayo tumeipata Wizara ya Fedha na Mipango. Hii ni tuzo ya ubunifu katika masuala ya kimtandao, ambapo mfumo wa GPG ambao unatumika katika makusanyo ya fedha za serikali umepata ushindi wa kwanza. Kwa hiyo tunajivunia na tunafarijika kuona kwamba kazi ambazo tunaendelea kuzifanya kama Wizara ya Fedha zinatambulika na zinaweza kupata katika viwango vya juu. Sisi tumeibuka kama waonyeshaji bora kwa mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo Wizara ya Fedha tumejipatia tuzo mbili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wananchi waliofika pia kutembelea katika banda letu. Pia namshukuru mkuu wetu wa kitengo cha mawasiliano Bwana Beni Mwaipaja ambaye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunazipata hizi tuzo kwa kuandaa banda bora kabisa la Wizara ya Fedha.
Haya, naam, ni mazungumzo hayo au tathmini fupi ambayo imetolewa hapa Katika kilele hiki cha kufungwa kwa maonyesho ya 47 biashara ya kimataifa Dar es Salaam na Dr. John Saus, yeye ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa mifumo ya fedha, Wizara ya Fedha na Mipango. Basi tuseme kwamba panapo majaliwa tukutane tena katika maonyesho haya kwa mwaka ujao tukijaliwa, baada ya Wizara ya Fedha kufanya vizuri katika eneo lake la taasisi za umma. Basi nikutakie wakati mzuri, naendelea kutufuatilia.